Kabisa kwa macho yangu. Twende pumbavu. Wapi ndo huyu? Mjinga mkubwa huyu. Pumbavu wewe. Leo ndo mtanieleza kila kitu washenzi nyie. Kwani wewe unamdanganya mwanangu? Hujui kama wewe mwanafunzi wewe?
Kwa hiyo wewe shule unamaliza mwaka gani?
Mimi shule naona tu bora niache.
Uache shule?
Eh.
Kwa nini sasa wakati shule ndio msingi wa maisha yako?
Baba hana hela, afu nyumbani maisha magumu sana.
Maisha magumu.
Afu hapa nilipo sijala nyama na mwezi.
Yaani nyama hujakula una mwezi?
Eh.
Anyway, mimi leo nitakununulia nyama kilo 3.
Eh? Yaani nitashukuru maana da hatujala nyama hapa. Tuna mwezi.
Lakini sasa nataka uniahidi kwamba hautaacha shule.
Mimi shule lazima niache kwa sababu mdogo wangu naye anahitaji kwenda shule. Cheti hana na mtu wa kumtafutia cheti ila hatuna.
Anaingia darasa la kwanza.
Eh.
Sasa hilo sio neno, kwa sababu mimi nafanya kazi kule kule kwenye ofisi za RITA. Hilo swala nitalifuatilia ndani ya siku 2.
Du, nitashukuru yani kakaangu.
Lakini sitaki uache shule. Shule ndio kila kitu kwenye maisha yako. Hauwezi kupata ajira sehemu yoyote kama huna elimu.
Sawa.
Unataka kuwa mfanyakazi wa ndani? Usiache shule.
Nyie. Vipi? Mbona mnakimbia? Nimewaona kwa macho yangu mmekimbia eh? Kuku wangu mwenyewe ya nini kumshikia manati? Tutakutana nyumbani, utaniambia vizuri kitu gani kimetokea. Subiri tu. Nyie kimbieni tu. Babu mjinga mkubwa wewe. Nikuona
Ah, baba. Baba, naomba nisikilize.
No.
Baba, mimi sijafanya kitu baba.
Pumbavu. Wewe nimekuona.
Baba, mimi sijafanya kitu baba, naomba.
Nimekwambia nimekuona. Ulikuwa unafanya nini?
Baba, sijafanya kitu mimi.
Ulikuwa unafanya nini? Pumbavu, ulikuwa unafanya nini na mjinga wako?
Mimi sijafanya kitu.
Unafikiri sijakuona?
Mimi sijafanya kitu baba.
Wewe niko kwangu mwenyewe siwezi kukushikia manati pumbavu. Sasa twende kwa mjinga. Twende. Twende kwa mjinga.
Sijafanya kitu baba.
Twende kwa mjinga. Pumbavu. Twende kwa mjinga kama twende.
Baba, mimi sijafanya kitu.
Nimekwambia twende. Huko. Nimewaoneni kabisa kwa macho yangu. Twende pumbavu. Wapi ndo huyu? Mjinga mkubwa huyu. Pumbavu wewe. Leo ndo mtanieleza kila kitu washenzi nyie. Kwani wewe unamdanganya mwanangu? Hujui kama wewe mwanafunzi wewe? Sasa wewe unanitafuta ubaya. Kwanza kwa sura gani wewe mwanangu wewe? Wewe kwa sura gani ulionaye mpaka wewe mtoto wangu? Sura kama za msingi ya beberu huyo. Wewe mwanangu una wazimu? Bado. Umuone kama kituo cha polisi huyu. Tena muone kama ukoma huyu. Nitakupoteza dogo.
Lakini mimi mzee sina nia mbaya.
Una nia mbaya gani? Ungekuwa na nia nzuri ungekuja nyumbani, ungekuwa na nyumbani unaleta barua. Sasa uchochoroni una nia mbaya wewe?
Wala sipo huko kabisa.
Wewe vipi wewe?
Wewe muulize mwenyewe tulichokuwa tunazungumzia ni kitu gani.
Uniangalie. Haya, alikuwa anakuambia nini huyu mjinga huyu? Tena useme ukweli mwanangu, usiogope. Alikuwa anakuambia nini pale kutokota tokota? Alikuwa anakuambia nini?
Mimi nilimwambia hatujala nyama mwezi mmoja. Kwa hiyo akasema nitamnunulia kilo 3.
Wewe.
Ni kweli.
Kilo 3 ya nyama? Wewe masiara wewe.
Nilimwambia nitamnunulia nyama kilo 3.
Jamani. Basi sasa mbona hujasema tangu nyumbani kama ananunua nyama kilo 3? Kumbe mlikuwa mnazungumza kuhusu maisha nyumbani nyama kilo 3. Kama ni nyama haina shida. Basi mwanangu nisamehe tu bure, kama ni nyama sawa haina tabu. Kumbe nyama tu.
Na pia aliniambia kwamba mdogo wake Mariamu hana cheti cha kuzaliwa na mwakani inabidi aende darasa la kwanza.
Ndio. Kweli kweli kabisa kweli.
Alafu mimi nafanya kazi kule kule kwenye ofisi za RITA. Kwa hiyo nilimwahidi kwamba nitafuatilia ndani ya siku 2 nitaweza kukipata.
Hongera sana. Hongera baba. Basi baba, mimi naomba unisamehe. Kama mlikuwa mnazungumzia habari za muhimu kumbe namna hiyo, basi I'm sorry my something I'm sorry, sawa? Nisamehe bure mimi tu. Basi sawa, nendeni mkanunue nyama.
Mimi nimegaili mzee.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Ukiomba samahani sometimes unasamehe. Hata Mungu amesema wasamehe waliokukosea. Kama nilivyokuambia na mwezi mzima jana, ni kweli kuta matembele ngurupandu, matembele dagala kizungu, dagala nyama.
Lakini hivyo unachukua nyama sio mbaya.
Mimi mzee umenitukana sana bwana hapa mimi bila sababu za msingi.
Ah, nimekuomba msamaha. Pole sana babangu, nisamee bure. Baba, unataka mtoto wa kiume akasiriki moja kwa moja.
Mimi naona muondoke tu hapa sasa hivi.
Ah, hapana. Hapana eti mwanangu. Unasemaje swala hili mwanangu? Usikae kama tindiko naye tia hata neno. Hey, umekalia hapo kama shamba, si utie hata neno na wewe.
Mimi naona muende tu mzee.
Baba, samahani. Sasa hatujala nyama si mwezi mzima nyama.
Kweli.
Fanya hivyo kanunue tu nyama tusamee bure. Kanunue tu tule nyama mwanangu.
Eti kweli.
Ndio. Tusamee.
Basi sawa, weka hapa na mzee, mimi ngoja nikawachukulie.
Mimi nilikuwa naona tu bora tuende wote.
Naona mngeenda wote. Wawili ni wawili. Nendeni wote muongozane. Wawili ni wawili.
Basi sawa mzee wangu, weka hapa.
Au sio?
Kaa hapa tusubiri.
Basi sawa. Nendeni mkanunue nyama. Kilo 3 ikiongezeka hata kilo 5 sio mbaya. Au sio baba?
Haina tabu. Haina tabu.
Hapo mmeendana. Hela kwa kweli. Usimshike hivyo mwanafunzi lakini sawa? Usisahau swala la mwanafunzi, huyo ni student.
Haina tabu.
Mwanafunzi huyo. Ila kwa kweli. Leo nakilimbuka hiyo mwaka leo naoja nyama, leo naoja nyama. Haki ya Mungu. Kupata mtoto wa kike bwana la kweli. Ukizaa mtoto wa kike, ukizaa mtoto wa kike. La kweli. Unakula vinono, vinono. Wala zako. Mtoto wa kike na la duniani. Anisubirie nyama hiyo. Nyama imefuata vingunguti, mbona kimya mpaka sasa hivi? Haki ya Mungu. Hiyo nyama imepotea wapi? Na nimesahau kuchukua hata namba zake yule baba yule. Ningechukua namba zake hapa kidogo ningempiga baba, hiyo nyama vipi? Hamna chukua mikwasu kwasu. Yeah. Kimya. Bini totoro. Imekula kwangu. Nishamuuza binti yangu kwa nyama kilo 3.